My goodness, Team Baby kujeni hapa. Yani kumewaka. Yani kumeharibika, mambo imeharibika kabisa guys. You know what? What? Andrew ameresign. Manager wa Demu wa Facebook have stepped down. Guys, what is really happening? Guys, saizi we can see like our baby, she's going down. Sijui kama umenotice hivyo, Demu wa Facebook is going down. Si venye tulikuwa tumezoea kumuona ati ameshoot, anashoot, anashoot, anashoot. Although in life you have to go up and down, but this one inauma tena sana. Alafu kuona management yake sasa imemwacha. And guys, nimeangalia hiyo post ya Andrew and I feel sad because Andrew amesema the time amekuwa na Demu wa Facebook, that is 1 year 2 months. Amesema kuwa he have been so so happy kuona Demu wa Facebook akirise, yani akishoot kutoka kwa nyumba kule nini Kayole up to Kilimani, yani within one year Demu wa Facebook ameshoot sana. So amesema kuwa he have been so so proud to be working as a manager to Demu wa Facebook, but saizi amesema kuwa anaacha, anatoka and hajapeana enough reason ya kuambia watu mbona ametoka. But guys, hizi lazima tutakuja kusikia mbona ameamua kuacha Demu wa Facebook. Guys, inasemekana kuwa even Demu wa Facebook saa hizi mambo yake si mazuri tena sana. Tuliona walipart ways na Oga Obinna, of which sisi kama team Demu wa Facebook na team Baby, watu wenye tulikuwa tunapenda sana love ya Oga Obinna na Demu wa Facebook, hatuja accept bado. We have not accepted and we are hoping for the best that we will see them back together, okay? Wakifanya vizuri venye tu walikuwa wanaenda, cause you know guys, Oga Obinna hata kama watu wanasema alitumia Demu wa Facebook, sincerely speaking amemsaidia sana, amemsaidia sana unajua hata watu wanaweza kuwa wanakujua but hawakuchukulii na ile uzito, but Oga Obinna alifanya watu wakamtake Demu wa Facebook na uzito, like watu walikuwa tu wanamuona ni kienyeji tu hivi, mtu mwenye ako hivyo hivyo tu, but saizi watu wako na respect kubwa sana kwa Demu wa Facebook, na ndio tukasikia mpaka Demu wa Facebook alipata boyfriend mwenye alimfanyia birthday party. Na saizi guys, mambo inaenda, yani mambo inachemka. Inasemekana kuwa Oga Obinna alichukua gari and ile gari ya red alimpeanga Demu wa Facebook, na watu wamekasirika sana, wanasema why did Oga Obinna take the car behind the scene na hakuichukua venye alionyesha watu akimpatia Baby gari yake? And guys, saizi inasemekana kuwa Demu wa Facebook si ati ana gari, ako na gari. Inasemekana kuwa Demu wa Facebook amekuwa akidate jamaa anaitwa Omar, na huyu Omar inasemekana kuwa he is a billionaire, yani ni mwanaume ako na pesa kuruka, mnasikianga kuruka, yani ako na do, ako na hela, yani pesa ako na mingi sana, yani anamspoil Demu wa Facebook vilivyo. But you know guys, inasemekana kuwa amempatia gari, gari yenye saizi Demu wa Facebook anaenda nayo amepewa na Omar, but inasemekana kuwa ni gari mzuri, watu wangu. Nasikia ni gari mzuri kuliko yenye alikuwa amepewa na Oga Obinna. So guys, ni kama Oga Obinna hakufurahia sana maybe the love ya Demu wa Facebook, na yani hapa guys ni kufikiria, tunafikiria mambo zingine, tuko hapa tunafikiria, okay, na tunajijazia 'cause guys, kama watu hawataki kuongea, sisi wambea si lazima tukae hapa sasa tuanze kufikiria na kuanza na kuwazua. Ni kama Oga Obinna hakufurahia Demu wa Facebook kufanyiwa ile birthday party na kupewa nini na kupewa gari. On the other side, mimi kitu yenye saizi nafikiria tena, maybe Oga Obinna na management ya Demu wa Facebook hawakusikizana. Yani tuko hapa tunafikiria, saa hizi najaribu kufikiria why did Andrew have to step down saa zile brand ya Demu wa Facebook imeinuka, imekuwa kubwa and ameamua tu kustep down. Saa hizi tunajua Demu wa Facebook ameface some challenges. Challenge moja ni that like kuacha kufanya kazi na Oga Obinna, cause pale alikuwa anafanya kazi. Guys, I even know mmesikia Demu wa Facebook amesema kuwa in last year alikuwa na Obinna, yani hata anamuita Obinna saa hizi, hamuiti baby wa baby ama bwanake nini, hamuiti hivyo. Anasema saa hizi yuko very very single and very very available, but I think behind the scene anasema hivyo, but yuko na ule jamaa anaitwa Omari.
So guys, yani tumechanganywa hapa mambo, yani hata huwezi elewa, haieleweki. 'Cause guys, nikiangalia nafikiria maybe all what I'm thinking ni maybe management ya Dem wa Facebook ilimkataza kwenda kufanya show na Oga Obinna, that is the weekly show. Maybe pia wao walishika ile kitu like Dem wa Facebook anatumiwa na Oga Obinna, and I think that's why maybe Dem wa Facebook amezusha sana kuona like okay, hiyo it was a very very good opportunity yake maybe kurise na kujulikana na watu wengi, but management yake ikamkataza, and I think sasa ile vurugu na ile kutoelewana, that's why Andrew have stepped down. But let me tell you guys, unaona saa hizi what I'm thinking, I think maybe next week on Wednesday, maybe mimi naona tukikuwa na weekly show. Mimi hivyo ndio naona, sijui kama mnaona kama mimi. Mi naona tukikuwa na weekly show, sijui kama nyinyi mnaona kama mimi. And guys, mimi sitaongea sana. I'm hoping for the best. I'm wishing Dem wa Facebook all the best. You know me guys, I love Dem wa Facebook. Huyu msichana mi nampenda sana. And guys, siwezi furahia kumuona like ameraise venye ameraise, tena nimuone akianguka chini. I can't be happy. Mi namtaka ashoot tu kabisa kabisa. And I'm wishing her all the best. Sasa my people, acheni tuone comment section because watu wako na maoni mingi sana about Andrew stepping down. Watu wengi sana, a lot of people are so so bitter with him. Wengine wamemtukana vibaya sana. Wengine wanamsupport, wanasema mi nilimuona Dem wa Facebook ameanza kiburi and I'm happy at least ume leave. Wengine wanasema a good dancer knows when to leave the stage. Yani watu wako na maoni mingi tofauti tofauti. Acheni tusikie. Nawapenda sana and have a nice time mukisikiza hii video. Bye bye.
Now guys, acheni tuone maoni za watu, mambo imewaka. Aha, kuna mmoja hapa anasema, "I had a feeling this would happen. It seems he was not in good terms with Obinna management. The long statement that Obinna made last year says it all. Baby, don't worry. God is with you." Aha. Hapa chini Andrew yeye mwenyewe akakomenta akasema, "My people, relax, she is in good hands. I'm casting net into many water. I'm surprised by some mites here." Aha, anakuwa surprised na mites za watu hapa, yani comment za watu ni mingi wakati ni mchache. So sikizeni hapa, "Baby, you have the best manager who is in heaven, who will never step down. Keep trusting in him. Keep trusting in him." Mwingine amesema after umemtoa kwa Obinna ati anatumiwa, but it's okay, I have accepted. Aha, we God, Obinna alitoa statement, now it's Andrew. What is it going Liri? Obinna save the situation now. Huyu naye anaita Obinna anamwambia kuja hapa sasa, huku kumeumana. Kimeumana. Mwingine anasema, "A good dancer knows when to leave the stage. All the best, Andrew." Okay. Why are important people leaving this girl hard? Woi, woi, kunaenda aje guy? Hata hajamuacha leo. Oh, alimuacha kitambo. Statement imewekwa hapa leo. Oh my goodness. Oh my goodness. Ni statement imewekwa hapa. Wali nini kitambo, ali step down kitambo. Fearing aside, Dem wa Facebook was fire while working with Obinna. Literally, baby content wise is slowly collapsing. Guys, and ebu underline hapo, okay? Slowly collapsing content ya Dem wa Facebook. Oh my God. May God help her. But gigs are accelerating. Oh my God. Oh my God. Oh my goodness. Ha. Ha, mwingine anasema, "May Almighty God bless you and guide you in your new chapter." Aha, huyo anamwambia Mungu akuwe pamoja na yeye in the new chapter yenye anaenda kuanzisha. "I wasn't expecting this at this time, brother. Let me accept. Thank you for supporting our girl. Be blessed." Guys, hata mimi sikuwa na yani sijasikia ku accept cause how now? Time yenye Dem wa Facebook anataka yani this guy manager wake akuwe pamoja na yeye ndio anaenda. How can he leave a big brand they have been working for To go and manage the upcoming artist. Something is not going right kabisa kabisa. Kuna shida mahali, kuna shida mahali. Wacha niache feelings isiwe ni oh my goodness. Kwa hivyo inaweza kuwa ni clout chasing. I think so. Maybe. We, maybe ni clout chasing, guys. I wasn't expecting this after umemtoa kwa Obinna. Huyo ni mwingine anasema after kumtoa kwa Obinna, sasa unajua yeye ndio alikuwa ana manage, so angesema kitu lazima Demu wa Facebook wangefollow. Okay, although pia they have to sit down and waongee. Yeye ndio alikuwa amemanage, na I think guys, hapo ndio shida ilitoka kati ya manager wa Demu wa Facebook Oga Obinna na Demu wa Facebook. Thanks for the support and more blessing. Okay. Acha tu niseme ukweli, mkipenda mnipige mawe, lakini mimi nilichoka na Demu wa FB, but I wish her all the best. Huyu anasema alichoka na Demu wa FB. Hawa ni watu wenye waliona growth yake. Unajua ile time walikuwa na shida, walikuwa wanaongea tu tumsupport, tumnunulie nini, tumchangie, but akishaona ameanza kuomoka, yani wanakuwa na mafeeling, yani wanakuwa na wivu. Ogopa wa Kenya. Wacha amanagiwe na Swings Mauno ama Bote. Ha, oh my God. Huyu ameenda kwa kina nani? Guy, kama huyu ndio anataka wa mumanage. Oh, I feel for her. I feel for her. Kiburi haina huruma. Kai, ati kiburi. Sasa ni kiburi ya nani? Amekuwa na kiburi? Ni Demu wa Facebook. Guys, I had to look down here this. Kiburi na talent ni yake. Aha, ati ako na kiburi na talent ni yake. Kufikiria pia unaogopa. Panguza hiyo mafi uko nayo guy. Ui, huyo ametukanwa jamani. Sina neno mimi, ni kusoma comment tu. Aha, to our own Demu wa Facebook, may Almighty God be with you. May to our own Demu wa Facebook, may the Almighty be your manager in Jesus name, amen. We love you, Andrew. Guy, what's happening, Andrew? Hadi wewe bona mapema hivi shwari, na vile nilijua ukiwa na baby utamuonesha direction, please. Oh my goodness, oh my goodness. Guys, for me, I'm here to pray for Demu wa Facebook. I know a lot is happening in her life and I noticed way way before. Guys, kuna time mlikuwa mnasema, most of the time mnasema Demu wa Facebook haonekani akiwa happy, but I think she was under pressure that time. That's why mlikuwa mnasema okay, ako pale anaongea but anaonekana hayuko happy. I noticed that kulikuwa na shida mahali.